Yanga noma, GSM waheshimiwe, wachomoa bonge la beki kutoka nchini Ivory Coast. E bwana, mabosi wa Yanga wamepania kukisuka kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao, na safari hii wamevamia katika kikosi cha ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast wakihitaji saini ya beki wa kulia Yao Attohoula. Beki huyo mwenye umri wa miaka 26 alikuwepo katika kikosi cha ASEC Mimosas kilichocheza dhidi ya Simba katika michezo miwili ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Ivory Coast huyo ana sifa kubwa tatu ambazo ni kulinda goli lake, kuanzisha mashambulizi kwa kasi akipitia pembeni huku na kupiga krosi za kiufundi kwa wachezaji wenzake. Yanga imepanga kukisuka kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao kwa kuongeza wachezaji wenye uwezo na ufundi wa kucheza michuano ya kimataifa ili wacheze fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mmoja wa mabosi wakubwa wenye ushawishi wa usajili ameliambia gazeti la Sports Extra kuwa tayari wamepiga hodi ASEC Mimosas na kuulizia uwezekano wa kumpata beki huyo mwenye kimo kidogo lakini mwenye maarifa makubwa, mwenye uwezo wa kupanda na kushuka, kupiga krosi pamoja na kupiga mashuti ya mbali yenye uwezo wa kuingia langoni. Bosi huyo alisema kuwa Yanga kama ikifanikiwa kuinasa saini ya beki huyo, basi upo uwezekano mkubwa wa kuachana na Mkongomani Shabani Juma Shabani ambaye hivi sasa amepoteza ubora wake katika timu hiyo. Aliongeza kuwa mara baada ya kuulizia uwezekano wa kumpata beki huyo yatafuata mazungumzo ya kufanikisha usajili wake baada ya kupata dau lake la usajili. Na nukuu, kama uongozi upo katika hatua za mwisho za kupata ofa tutakayopewa na uongozi wa ASEC Mimosas juu ya kumpata beki Attohoula aliyekuwa katika kiwango bora kikubwa, tunahitaji beki wa pembeni mwenye uwezo mkubwa zaidi ya Kibwana Shomari na Dickson Job ambaye yeye kuhamishia pembeni na kucheza katika kiwango bora katika kutolewa katikati. Tunakwenda katika michuano mikubwa msimu ujao ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo ni lazima tufanye vyema ili tufanikishe malengo yetu kwa kufikia fainali ama kubeba ubingwa kabisa, alisema bosi huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alizungumzia hilo la usajili na kusema kuwa uongozi tunafanya usajili kwa kufuata mapendekezo ya kocha wetu Nasreddine Nabi na tupo tayari kutumia gharama zozote kufanikisha usajili wa mchezaji huyo atakayehitajika ndani ya Yanga. ASEC Mimosas mara baada ya kuondolewa katika kombe la shirikisho msimu huu dhidi ya USM Alger, haraka wakafungua dirisha la kupokea ofa za timu mbalimbali ambazo zinahitaji kupata saini ya baadhi ya mastaa wa timu hiyo. Kati ya wachezaji ambao huenda wakaondoka hapo ni Sankara William ambaye tayari ameshakwisha wasilishwa ofa kutoka katika klabu mbalimbali kutoka Ulaya kama KI Genk, Celta FC, Nantes, na zote zilikuwa zinahitaji huduma yake kutokana na kung'ara akiwa na timu ya taifa ya vijana ya Ivory Coast pamoja na klabu yake ya ASEC Mimosas. Huyo ni mchezaji Yao Attohoula, beki wa kulia mwenye umri wa miaka 26. Nenda zamba YouTube kamtizame, ni beki la kutisha kweli kweli. Kama Yanga akimpata basi watafanya vyema kabisa msimu ujao katika ligi ya mabingwa barani Afrika.